Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Nitazungumzia fursa katika uchumi wa buluu, fursa zilizopo katika uchumi wa buluu katika muktadha wa mada kuu tunayozungumzia leo. Mwanzoni nitaelezea sana masuala ya fursa, alafu baadaye nitakuja kwenye masuala ya uchumi wa buluu, alafu nitaunganisha tunaunganishaje fursa na uchumi wa buluu. Kwa maana ya utangulizi na kuweka muktadha mpana, ni vizuri tukaelewa kwamba tunavyozungumzia dhana ya uchumi wa buluu, kimsingi kabisa tunazungumzia kama vile jukwaa, ni kama vile platform hivi la kuleta maendeleo. Kuna katika uchumi unaweza kuzungumzia mambo mengi, unaweza kuzungumzia mambo mengi. Kuna uchumi, ukazungumzia uchumi wa viwanda, wa kilimo, wa madini, wa afya, vyote hivyo. Sasa tunazungumzia uchumi wa buluu ni jukwaa kwa kweli ambalo kimsingi nasema juu ya hilo jukwaa, chini ya hilo jukwaa, pembeni, kulia, kushoto, unaweza ukaleta mambo mengi sana ya maendeleo. Unaweza kutumia dhana hii ukazungumzia, ukaleta ajira, ukafanya uwekezaji, ukaondoa umaskini na vyote hivyo. Kwa hiyo ni jukwaa, ni jukwaa kwa maana platform. Ya, sasa platform ukishakuwa nalo ni juu yako unachezaje nalo. Ya, sisi tuna simu hizi, una WhatsApp, una internet, hilo lote ni jukwaa. Na jukwaa kimsingi sio issue. Issue, je, unatumiaje hilo jukwaa? Usipolitumia vizuri itakuwa ni historia tu kwamba hapo zamani za kale lilikuwepo jukwaa. Ukulitumia, hiyo itakuwa imekula kwako. Na mwishoni sasa nitajaribu kueleza tunatumiaje hili jukwaa. Na tunapozungumzia uchumi wa bluu, kusema kweli, kwa maana ya dhana, ni jina ambalo tumeliweka, tunasema it has been coined kwenye vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika from time immemorial, kutoka tangu na tangu. Haya mambo ambayo tunazungumzia leo tunaita uchumi wa bluu yamekuwepo. Sasa ni kwamba tumeipa jina na tunasema tunaiformalize, tunajaribu kuweka sasa katika mfumo rasmi ambapo sasa unatusaidia kwenye mambo tunazungumza. Na hasa tukizungumzia katika Tanzania, kuna msukumo mzima mkubwa kwenye uchumi wa bluu, lakini Zanzibar kwa kweli msukumo wa uchumi wa bluu ni mkubwa kuliko bara. Hiyo lazima tuikiri na ni vizuri sana. Hapa kama tulivyoelezwa, tuna mpaka wizara maalum kwa ajili ya uchumi wa bluu. Yaani ni jambo kubwa sana. Baadaye nitaeleza vizuri sana umuhimu wa kuwa na wizara nzima inayoshughulikia na uchumi wa bluu. Ni jambo kubwa sana, na tutazungumzia hiyo pia kama mojawapo ya fursa, kama mojawapo ya fursa. Lakini vile vile katika muktadha mpana tunasema huu uchumi wa bluu unakuja na fursa nyingi sana. Fursa ni nyingi sana. Huwa tunasema yani idadi ya fursa ni kwa kadiri ya macho yanayoona. Kama tuko watu 1000 hapa, pengine kuna fursa zaidi ya 1000 zilizoko hapa. Kwa kila mmoja anaona kivyake. Fursa kama nitaeleza baadaye ni kama vile tembo anayeguswa na mtu asiyeona. Sasa itategemea umegusa wapi. Ukigusa mguu utasema tembo ni kama gogo. Ukigusa mkia utasema tembo ni kitu kidogo tu. Ukigusa sikio, kila mtu ataeleza kwa kadiri anavyoona. Kwa hiyo tunasema opportunities are contextual. Inategemeana na context, inategemeana na muktadha wa muhusika. Kwa hiyo sasa kuna haja kubwa sana ya kufahamu vizuri hii dhana ya uchumi wa bluu na fursa zinazotokana nayo. Kimsingi sisi tulioko hapa wote kama wajasiriamali, kama vijana, nyinyi wanafunzi, unapaswa kutafuta fursa na kuzitendea haki. Unapaswa kuzitafuta na kuzitendea haki. Tunasema fursa huwa haimfuati mtu, mtu ndiye upaswa kuifuata fursa. Sasa kuna msemo wa Kinorwe ungeutafsiri, unasema fjell kommer ikke til deg, kwamba mlima haukufuati, wewe ndiye unaofuata mlima. Hivyo hivyo fursa. Kimsingi kabisa fursa vijana hazitawafuata nyie, sisi ndio tunaopaswa kufuata fursa. Hivyo katika muktadha huu, hata kwenye uchumi wa bluu, kimsingi sisi ndio tutabidi tufuate hizo fursa zilizoko kwenye huo uchumi wa bluu. Tukikaa hapa tusubiri fursa zitufuate, tutasubiri mpaka kesho, na kesho haijawahi kufika.
Yeyote yule ambaye amewahi kuiona kesho aje anione, nitampa zawadi. Aniambie, "Profesa, kesho hii hapa." Tomorrow has never been seen. Kwa hiyo ni vizuri, ni jambo moja kuzitafuta fursa waheshimiwa, na ni jambo lingine kuzitendea haki. Huwa tunasikia sana maneno mengi, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Hiyo wala sio issue. Issue, je, hiyo fursa umeitendea haki? Na ndio tutasema uchumi wa bluu ni fursa. Usipoitendea haki itakuwa haina maana yoyote kwako, itakuwa ni historia. Huwa mimi nasema na Daudi rafiki yangu na kijana wangu Ngowi TV anafahamu, anasema utabakia fungu la kuchekwa, you will remain to be a laughing stock, kama fursa itakuja ikakupita usipoitendea haki. Kwa hiyo lazima uitendee haki. So baada ya kuzungumzia hayo, sasa tuzungumzie sasa uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu nimewaandikia mimi sana. Mojawapo nimehariri jarida katika chuo kikuu cha Adelaide, kiko Australia. Tumefanya kinaitwa book review, ni kitabu kiliandikwa na wataalamu. Sasa katika tasnia ya wanazuoni unaweza kuandika kitabu, ukaandika sura katika kitabu, ukaandika journal. So kati ya kazi zangu za kwanza na hii miaka mingi kidogo iliyopita, labda mitano, sita, 10, chuo kikuu cha Adelaide, University of Adelaide Australia, kuna jarida pale la Indian Ocean. Kwa hiyo nilifanya mapitio ya kitabu kuhusiana na uchumi wa bluu. Katika makala zangu za Citizen nimeandika sana pia kuhusu uchumi wa bluu, na nimeandika pia uchumi wa bluu Zanzibar, na nikaandika uchumi wa bluu Zanzibar kwenye ile vision ya 2020 2050 ya hii dira 2020 2025. Na nimeandika uchumi wa bluu katika muktadha mbalimbali. Nimesoma uchumi wa bluu wa South Africa, wale wana kitu wanaitwa Operation Phakisa. Operation Phakisa kwa South Africa ni njia mojawapo ya kuzungumzia uchumi wa bluu. Kiasi fulani ni dhana mpya, na ndio sababu nitatumia muda kidogo kuwapitisha kusudi tuweze kuelewa hasa ni nini hiyo na pengine sio nini. Kimsingi tunazungumzia matumizi na uhifadhi wa rasilimali zinazozunguka katika mazingira ya bahari. Kwa hiyo kimsingi tunazungumzia uchumi wa bluu, tunaanza kufikiria bahari na yale yote yanayotokana na utumiaji wa shughuli za bahari kiuchumi. Sasa pale tunazungumza yale ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja. Tutazungumzia hicho kinachoitwa value chain and nodes, kwa maana ya minyororo ya thamani na mafundo yake. Minyororo na mafundo yake. Kwa maana ya kwamba yapo mambo ambayo moja kwa moja yanaingia kwenye masuala ya uchumi wa bluu moja kwa moja. Kwa mfano kama tukizungumzia uvuvi, lakini kuna mambo mengine yanahusiana na uvuvi lakini sio moja kwa moja. Yupo mtu anachora ramani, sijui kama ningesema ramani, ana sketch huo ujuzi wa kutengeneza hilo boti la kwenda kuvua, naye yuko kwenye mnyororo wa thamani wa uvuvi. Yupo mtu yeye hajawahi kuingia baharini kule, yeye ni fundi wa kutengeneza masoko yale vizimba vile vya kuuzia samaki, naye yuko katika huo mnyororo. Yupo mtu yeye ni fundi wa kutengeneza majokofu kusudi aje hifadhi samaki, kiasi fulani naye yuko kwenye mnyororo. Kwa hiyo ndio muktadha mpana. Kwa hiyo muktadha mpana ni kwamba tunazungumzia utumiaji endelevu wa rasilimali za bahari, na hilo neno endelevu ni muhimu kwa maana ya sustainability. Sustainability ni muhimu sana wa hizi rasilimali za bahari kwa ajili ya ukuaji wa uchumi. Na tunaelewa tunazungumzia ukuaji wa uchumi kwa maana economic growth, nalo ni eneo nimeliandikia sana. Tunazungumzia swala la ongezeko la thamani ya bidhaa na huduma katika uchumi kutoka kipindi kimoja hadi nyingine. Katika Afrika, Tanzania imekuwa mbele kwa kiasi fulani kwa ukuaji wa uchumi kusini mwa jengo la Afrika. Unajua wastani wa ukuaji wa uchumi katika Afrika umekuwa kwenye wastani wa 4% hivi. Kabla ya COVID-19 Tanzania tumekuwa tukiwa kwenye 7% hapo 8%, sasa hivi bila shaka tumeshuka 4%. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba katika azma yetu ya kukuza uchumi ambapo lengo letu la kisera ni kwenda kwenye 8% hivi, bado uchumi wa bluu sasa inaweza kuwa ndio platform, ikawa ni mojawapo ya majukwaa ya kutufikisha kule, kuongeza hiyo thamani ya fedha ya bidhaa na huduma zinazozalishwa katika sekta mbalimbali. Sasa hapa tukajikita katika sekta hii ya uchumi. Lakini uchumi wa bluu pia tunazungumzia swala la kuboresha maisha, improving lives. Unajua ni jambo moja kuwa na ukuaji wa uchumi, alafu ni jambo lingine kuwa na maendeleo ya uchumi. Huo ni mjadala unaojitegemea, lakini tunachosema mwisho wa siku lazima maisha yawe bora kuliko jana, lazima leo yangu, kesho yangu iwe bora kuliko jana.
Standard of living tunasema ubora wa maisha huu unapimwa kwa kutizama wingi na ubora wa bidhaa na huduma tunazotumia, quantity and quality of goods and services. Nyumba ninayoishi, chakula ninachokula, usafiri ninaotumia, elimu ninayopata, afya ninayopata. Sasa tunasema yote hayo kimsingi yanaweza yakaboreshwa kwa kupitia uchumi wa bluu. Ndio hiyo improving lives, kuboresha maisha na ajira bila shaka. Na tunapozungumzia ajira, waheshimiwa, sidhani kama nahitaji ku overemphasize, sidhani kama nahitaji kuzungumza zaidi ya hapo. Tunaelewa ajira kimsingi, hasa zile ajira tunazosema za kuajiriwa ni issue. Ni issue nyie nikiwatizama wengi hapa ni vijana, mko vyuo, mtamaliza, lakini uwezo wa soko la ajira kufyonza, to absorb, nyie ambao mnaingia kwenye soko la ajira bado kwa kweli ni mdogo. Kwa hiyo kuna tatizo la ajira, na hapa tunazungumzia ajira za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo uchumi wa bluu sasa unakuwa ni mojawapo ya njia tunasema ya ku create, mtanisamee na changanya lugha, lakini ni mojawapo ya njia sasa ya kuleta hizo ajira. Na tunavyofahamu ni kwamba duniani humu kuna nchi ambazo kwa kweli zimejikita sana katika uchumi wa bluu. Kuna nchi zinaitwa IOR, Indian Ocean Rim Association. Mimi nimekuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye tunasema academic groups ya hizi nchi. Ni hizi nchi 20 tunasema zinazooshwa na bahari ya Hindi. Ziko nyingi, we tizama ramani utaiona. Kwa hiyo tumefanya mikutano mingi sana. Tumefanya mikutano sana Indonesia, nimefanya Australia mara nyingi, tumefanya hapa Zanzibar, tumefanya sehemu mbalimbali. So hizi nchi zimejikita sana kwenye uchumi wa bluu, na katika upande huu wa dunia Afrika Kusini kusema kweli ndio imejikita sana kwenye uchumi wa bluu, na kwa mtizamo wangu ningesema pengine Zanzibar ndio inayofuata kwa maana ya ule utayari. Utayari kwa maana ukitizama tunasema the tone from the top. The tone from the top. Unajua Mheshimiwa Rais anavyokuwa akiamka anazungumzia uchumi wa bluu, mchana uchumi wa bluu, jioni uchumi wa bluu, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Afrika Kusini hicho kimefanyika na wanaita Operation Phakisa. Wewe nenda tukaandika Indian Blue Economy South Africa utaona hiyo. Kwa hiyo wenyewe wametizama sana. Na hii nasema kwa sababu tuelewe hapa pengine ndio kwa kiasi fulani pengine ndio tunaanzaanza haya masuala ya uchumi wa bluu, lakini we do not need to reinvent the wheel. Hatuhitaji kwenda kugundua tairi. Wapo tayari ambao walishagundua lile tairi, ndio hao wakina Afrika Kusini. Tujifunze kwao, tujifunze kwao, wako ahead of the curve tunasema. Maadamu walishatangulia, sio vibaya tukajifunza kwao. Kuna wizara maalum kwa ajili hiyo, effort zote zipo pale. Kwa hiyo katika hizi nchi kama nilivyosema, Afrika Kusini inaongoza, na ni muhimu sasa, ni muhimu kwa mtizamo wangu tukajifunza kutoka kwao. Wamefanya nini, hawajafanya nini, wamefanikiwa wapi, na kitu na vitu kama vile. Katika Tanzania kama nilivyosema, kimsingi hii dhana inaonekana ni mpya kwa maana ya jina, lakini haya ni mambo ambayo yamefanyika. Bahari imekuwepo from time immemorial. Tangu sisi hatujakuwepo, bahari imekuwepo, mababu hawajakuwepo, bahari imekuwepo, fukwe hizi zimekuwepo, so really sio kitu kipya sana. Lakini hapa sasa tunachosema ni mambo ambayo yamekuwepo ya kufanywa ndani ya bahari zetu na pwani zake. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba tunasema tunaiformalize, tunaanza kuizungumzia sasa kiutaratibu zaidi. Tunaanza kuzungumzia kwenye, tunaanza kuitambua na kuiweka kwenye frameworks zetu, kwenye mipangilio yetu ya maendeleo. Ukitizama sasa Vision 2050, maana yake dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 20 hadi 50 inazungumzia sana hilo, na nimeisoma kwa sababu nimefanya kazi nyingi hapa. Kati ya kazi za mwisho kabisa nimezifanya hapa kama mshauri wa uchumi, tumekuwa tukitengeneza sera ya biashara ya Afrika Mashariki, sera ya biashara ya Afrika Mashariki, na nilikuja hapa Zanzibar nikazungumza na wataalamu hapa, tukajua kwamba mwelekeo wa Zanzibar kuelekea 2050 ni uchumi wa bluu. Kwa hiyo katika kutengeneza ile sera ya biashara ya Afrika Mashariki tukasema focus ya Zanzibar itakuwa ni hiyo uchumi wa bluu. Kwa hiyo naelewa vizuri. Kwa Tanzania mainland tumekuwa na Vision 2025 ya kuelekea 2025. Sasa hivi ile inakwisha, tunaanza kukua na mawazo sasa ya kutengeneza dira ya maendeleo ya 2050. Na nikiri nipo kwenye kamati, Tuseme kamati, timu ya wataalamu tunaojaribu kushauri uchumi wa Tanzania kuja mwaka 2050 uwe namna gani. Na kati ya mambo tunayosema uchumi wa bluu usikosekane, kwa sababu tumeshajifunza kutoka Zanzibar, tumeshajifunza kutoka Afrika Kusini kwa maana ya Operation Phakisa. Kwa hiyo waheshimiwa, kati ya mambo yanayozungumzwa humu ni uvuvi, na napozungumza uvuvi nazungumza uvuvi katika maana yake pana sana. Maana pana sana. Uvuvi kwa maana ya deep sea fishing, uvuvi wa hapa hapa fukweni, uvuvi kwa maana ya matengenezo ya vifaa hivyo vya uvuvi. Nyinyi mnavifahamu vizuri zaidi yangu. Ingekuwa ni maboti, ingekuwa ni nyavu, ingekuwa ni hizo tunasema fishing ports, vitu vyote hivyo, bandari za uvuvi, ingekuwa ni sehemu ya kwenda kuhifadhia hao samaki tukishawavua, yote hiyo. Ingekuwa ni mchakato ambao tunaona. Mimi nimezunguka, kusema kweli, nimezunguka Mafia, nimezunguka hapa, naona samaki anavuliwa, anatumbuliwa, anakuwa processed. Ingekuwa ni kujenga viwanda vya samaki, yote hiyo tunaweka katika uvuvi. Kwa hiyo tumetumia neno moja hapa, lakini kwa kweli ni uvuvi tunasema katika wider context, ya hiyo tunasema mnyororo ule wa thamani na nodes and chains kwa kifupi. Ukienda mahali kama Mafia pale, nimetembelea kiwanda pale, tunachozungumza ni uvuvi kama uvuvi, lakini na makando kando yake yote yale. Nani analisha wale wavuvi? Nani anawavisha? Nani anawasafirisha? Samaki wale wanahifadhiwa wapi? Zile ice, sio ice cream bali zile nini zinaitwa? Barafu inayotengenezwa kumhifadhi yule samaki, yote hayo ni uvuvi. Lakini pia tunazungumzia kilimo baharini kwa maana ya mwani, na mwani pia katika maana pana sana. Kuanzia kulima mwani, kuanzia ku process mwani, kuanzia kufanya packaging, ku market, kuuza nje. Yote hiyo ni uchumi wa bluu. Mtizamo wangu ni kwamba sasa, japokuwa pale nimeandika kwa wanafunzi wangu wananielewa, naandika neno moja lakini ukilichambua pengine ni kurasa 200. Kwa hiyo uvuvi ninaposema hapo ni uvuvi kwa maana yake pana kabisa. Kwa maana pana ya uvuvi kama uvuvi, vifaa vya uvuvi, mchakato wote wa uvuvi na vitu kama vile. Tukizungumzia mwani pale ni uchumi wa bluu, lakini mwani ni vitu vingi sana. Ni kuanzia huduma za ugavi, kwa mfano huduma za kitaalamu. Ukiamua wewe kwenda kusomea mwani, kuja kushauri wakulima wa mwani, huko katika uchumi wa bluu. Ukiamua kuleta pembejeo, kutafuta sijui mbegu, ukiamua kutafutia masoko, ukiamua kufanya packaging, vyote hivyo ni uchumi wa bluu. Ukiamua kufanya processing, yote hiyo ni uchumi wa bluu. Kwa hiyo tuelewe katika maana pana sana. Tunazungumzia pia usafirishaji. Tuna maboti mengi tu yanakuja kati hapa na bara na sehemu mbalimbali. Usafiri huu wa baharini nao tunazungumzia uchumi wa bluu. Na hapa kwenye uchumi wa bluu hatuzungumzii tu hiyo meli, lakini unatizama na yote yanayoendana nayo. Ya huyo tungesema baharia, ukimtizama huyo captain wa hiyo meli, yote ni uchumi wa bluu. Kinacholiwa ndani ya zile meli, kinachonywewa ndani ya zile meli, kilichotengeneza hizo meli, vyote hivyo kwa kweli ni uchumi wa bluu kwa maana pana ya usafirishaji. Na tunazungumzia usafirishaji wa mizigo, tunazungumzia usafirishaji wa abiria. Kwa hiyo kwa maana ya uchumi wa bluu ni vitu vingi sana. Tunazungumzia kuanzia maandalizi yote yanayofanywa kabla hiyo meli haijaingia baharini na vitu kama vile. Kwa hiyo kwa muktadha huo huo, mafuta yakapatikana hapa Zanzibar kwenye bahari yetu hapa, huo ni uchumi wa bluu. Lakini kama hatuko tayari kwenda kusupply goods and services, mboga mboga zikatoka sijui zikatoka Mombasa, zikatoka Afrika Kusini, kuku zikatoka Brazil. Na nasema kwa sababu kuna muda nilikuja hapa nikaambiwa kuku anatoka Brazil, nikagoma kumla, nikasema sio haki. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba uchumi wa bluu ni kinachotokana baharini na kinachoendana na hiyo. Lakini pia tunazungumzia masuala ya uvunaji wa viumbe hai, ya viumbe hai na mabaki yake. Ukienda feri ile ya Dar es Salaam, kwa hapa sijaona, lakini kuna haya hizi shells hizi tunasema makonokono ya magamba yake ambayo ni kimsingi yanakuja kutengeneza urembo wa aina mbalimbali na nini, yote hayo ni uchumi wa bluu. Kwa hiyo wewe kama kijana unafikiri kujiajiri, kutumia fursa kwenye uchumi wa bluu ni pamoja na mambo hayo. Kama utaandika miradi kwamba mnataka mtumie fursa ya uchumi wa bluu kwenda kuokota zile shells, kwenda kuziuza kwa watalii, kuziokota, kufanya mapambo, all those ni part ya blue economy, ya ni vitu kama vile. Lakini pia tunazungumza hizo shell na tunazungumzia pia masuala ya recreation katika ujumla wake, kwa mfano michezo hizi.
Kama unazungumzia masuala ya hoteli, kama unazungumzia masuala ya utalii katika upana wake. Na nafikiri utalii una maana pana sana. Kwa Zanzibar nafikiri tunasema you cannot overemphasize. Zanzibar ni ile tunasema ni small island economy ambapo utalii na hasa utalii wa fukwe umetamalaki ningesema. Mimi ni mwenyeji sana hapa kusema kweli. Kwa hiyo nakuja sana, nakuja sana. Kwa hiyo naelewa bahari, tumeenda Prison Island, tumeenda wapi, tumeenda wapi. Kwa hiyo yote hayo ni sehemu ya uchumi wa bluu. Mahoteli yote yaliyoko kwenye fukwe kule ni uchumi wa bluu. Lakini kwa maana pana haishii tu kwenye haya mahoteli. Hizo mboga zinazotoka shamba kuja kulisha hayo mahoteli ni sehemu ya uchumi wa bluu. Sasa kama uchumi wa bluu utatamalaki, alafu hizo mboga zikatoka Mombasa, zikatoka Kahama, zikatoka Dar es Salaam, huyo kuku mayai akatoka huko, tutakuwa hatujatumia hiyo fursa ya uchumi wa bluu vizuri. Kwa maana hiyo ya hata ajira ambazo sasa zinazalishwa katika mambo yote hayo, kama hazitatoka kwetu hapa, tutakuwa kwamba hatujatumia hiyo fursa ya uchumi wa bluu vilivyo.